Mtazamaji wetu, tukisalia hapo kwenye anga ya siasa, ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameapa kutotishika na kile alichosema ni vitisho vinavyolenga kulemaza azma yake ya urais mwaka ujao.
Ruto ameshikilia kwamba wakati wa Wakenya kutoogopa umefika ama umekwisha, anavyoarifu mwanahabari wetu Vincent Oduor.
Ni jukumu ya serikali.
Wikendi hii naibu wa rais William Ruto alipiga kambi Awendo katika kaunti ya Migori kupigia debe azma yake ya urais, eneo ambalo linaonekana kuwa ngome ya kisiasa ya kiongozi wa ODM Raila Odinga. Gavana wa Migori Okoth Obado, ambaye amekuwa akizozana kisiasa na Odinga, ni miongoni mwa wanasiasa waliomkaribisha naibu wa rais, ambaye ameapa kutotishika katika safari yake ya kuwa rais mwaka ujao.
Kuna kasumba imeingia Kenya ya watu kutisha watu wengine. Badala ya watu kuuza sera ya chama yao, wanauza uoga kwa watu wengine. Na sisi tunataka kuambia wale wanauza mambo ya uoga, bei ya uoga imeshuka chini sana. Kenyans cannot buy fear. And if you have no program to sell to the people of Kenya, I can tell you, you will make a loss trying to sell fear.
Hatua ya Odinga kujiunga na Rais Uhuru Kenyatta serikalini inaonekana kumpatia Ruto motisha ya kutafuta kura eneo la Nyanza ambalo daima limekuwa katika siasa za upinzani.
You are free to walk here. We don't want to balkanize the country. We don't want to be isolated.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa eneo la Kaskazini Mashariki wakiongozwa na katibu msimamizi wa elimu Hassan Nur Hassan chini ya muungano wa Upya wameapa kusambaratisha juhudi za Ruto kupenya katika eneo hilo, wakishikilia kuwa watafuata mwelekeo wa Rais Kenyatta.
And all our people are here fully behind us. They are united and they are committed to the cause of making sure that our voices are heard. And these voices are going to be heard through the Upya coalition movement.
Siasa za kaskazini zimechacha, huku wanasiasa wanaohusishwa na naibu wa rais akiwemo gavana wa Mandera Ali Roba wakipigana kisiasa na mrengo wa Yatani akiwemo Nur ambaye atawania ugavana wa Mandera kwa tiketi ya Upya.
We don't have the luxury of being in opposition. We want to be part of the political agenda. We want to be part of the development process of this country. And the only way to make it is to be in government and support the political system.
Kwingineko, viongozi wa eneo la Mlima Kenya kwa mara ya kwanza katika historia yao ya kisiasa wanazidi kugawanyika. Hata hivyo, wanataka umoja licha ya uwepo wa vyama tofauti humo.
It is too early for anybody to think they are the only one. Tuendelee na heshima, kila mtu aheshimu chama ingine.
Wale na wao wamekaribia rais, akina Kanini Kega huko hapa. Mwache kudanganya Uhuru, ground ni mbaya na raia wanaumia. Wanaumia, hiyo ndio ukweli.
Vincent Oduor, NTV.